TV. Naendelea kukushukuru, naendelea kusema asante. Karibu kwa wakati kama na huu ambao tena niko ndani ya studio na ninaendelea kukualika, naendelea kusema asante kwa wakati kama na huu ambao umeweza kuwa pamoja nasi. Mimi tena mtazamaji ama mtangazaji wenu ambaye ninakuwa ndani ya studio nikiendelea kusema karibu tena, karibu kwa wakati kama na huu ambao niko ndani ya studio. Mtazamaji, kwa wakati kama na huu ni wakati mzuri ambao Bwana aliufanya. Mwenzako ambaye yuko hapa ndani ya studio ni Solomon Baleke ambaye ninakuja tena ndani ya studio. Na mbele ya yote nataka kusema salamu zangu za rambirambi kwa familia ya Brother Willow ambaye amempoteza mke wake, na ninajua leo wamezika. So kwa hivyo nataka kupana tena hizo salamu zangu za rambirambi kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Tunaendelea kukualika na kuendelea kusema karibia kabisa kwa wakati kama na huu ambao tuko mbele zako. Tunaendelea kukualika kabisa, endelea kutufuata. Najua umeweza kujiuliza maswali mingi ya kusema kwani Winnipeg Swahili TV leo iko ndani? Tuko ndani ya studio, tunaendelea kukuachililia kama kawaida. Masaa ndio haya. Unajua ndio masaa yetu haya. Karibu sana mtazamaji wetu. Ninajua ni mambo mazuri sana ambayo ninakwenda kukuletea. Nitakuwa na wewe tu kwa muda kidogo ili kuweza kukuachililia. Sikutaka kukukeep sana long. Nataka tu ni kuamshe tu kidogo mbele uende kulala kwa hii wakati ambayo tuko nayo. Nataka tu nikuambia kwamba Bwana Yesu anakupenda na kila mara na dakika Yesu Kristo atabaki kuitwa Mungu. Mungu ni Mungu, kama vile Biblia inasema katika kitabu cha Yohana ya kwamba hapo mwanzo kulikuwapo neno, naye neno alikuwa kwa Kristo, na Kristo ndiye alikuwa neno, na wote walikuwa pamoja. So utaenda kujisomea mwenyewe moja moja Yohana Mtakatifu. So kwa hivyo nataka kukuambia kwamba mtazamaji wangu wa Winnipeg Swahili TV, nikiwa hapa ndani ya studio naendelea kukualika, naendelea kusema karibu, karibu tena, endelea kujiunga, usisahau kusubscribe, usisahau kujoin kwenye YouTube account yetu ili wakati wowote ambao tutakuja live uweze kutupata. Basi nataka kuambia kwamba jana tumekuwa na kipindi kirefu sana, tumekuwa na mahali ambapo tulienda, mliona video ya soko ya Runingu. Kwa wale ambao hawajaiona iko kwenye YouTube, enda tu andika Winnipeg Swahili TV utatupata pale kabisa, na utapata video hiyo kabisa ambayo ilikuwa inaonyesha kuhusu soko ya Runingu. Na tena ninaendelea tu kukuambia kwamba tulikuwa pia na kipindi cha wale ambao waliombewa kuwa mapastors, Brother Boss na dada Lea na Christian Kivi. Pia tulikuwa nao kabisa kwenye program yetu, na ukitaka kuona hiyo video pia unaweza enda kwenye page yetu ya Winnipeg Swahili TV utaipata pale. So kwa hivyo nataka kuambia kwamba tuko ndani ya studio, sisi tunaendelea kukuachililia. Nataka kukuambia kwamba nitakuwa na make sure ninakuletea kitu ambacho naweza kufuata, na ndio sababu tunaitwa Winnipeg Swahili TV. Tunaendelea kukomaa, tunaendelea kuinuka, kama vile tunasema kwamba tunakuja mbele zako vile tulivyo, hatuna experience. Siwezi kujipiga kifua kwamba nina experience, nina nini, sijui. Mimi sio vile. Mimi niko vile ninakuja na ndio vile ninakuja. Mungu ananijua, ananitoa katika chini, kuniinua kutoka mavumbini na kunipandisha mpaka juu. Pole pole tutafika. Watazamaji wetu, nyinyi ndio mnaweza kutufanya tuweze kuendelea na kuendelea kujikaza kabisa katika kazi hii. Mimi niko hapa kama mtangazaji wako, naendelea tu kukuletea vitu. Nataka kuambia hivi ya kwamba on Saturday ama samedi nakuja Lady Set na saa 7 kamili, itakuwa saa 2 ya usiku kule Congo ama Goma, Bukavu, Uvira, itakuwa saa 2 ya usiku. So keep it up, watch this video is coming. Ilela ya Pastor Thomason, new album, new video ya wimbo mpya unaitwa Ilela. So usikose kumfuata Pastor Thomason ambaye anaendelea kukuachililia kila mara vitu vizuri. So nataka kuambia kwamba keep kila mara, keep watching. Ziko zinakuja nyingi sana za kila wakati, na mi nataka uendelee kuwa namfuata Pastor Thomason Balingene. Enda kwenye YouTube account yake, subscribe kwenye YouTube account yake, utapata hiyo wimbo on Saturday saa 7 kamili. Usikose, usikose kwa sababu video hiyo inakuja kabisa live kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Tutakuwa tukiiachilia pia.
Nataka utafuata just kidogo tu ambayo nitakuwa nikikuachililia. Mtazamaji wetu ambaye unatufuata kutoka hapa Winnipeg Swahili TV, naendelea kuambia kwamba nilikuagiza jana nikakwambia kwamba tutakwenda kuwa ndani ya studio kwenda kukuletea program ambayo zitakuwa tunazileta. Leo tena niko ndani ya studio na mchungaji na nitakwenda kukuletea, nakwenda kuletea mchungaji kutoka hapo ATG, kanisa la ATG kutoka hapo Kenya, hapo Eldoret, Uasin Gishu County. So nitakwenda kukuletea mchungaji huyo ambaye anakuwa na ujumbe mzuri kwa ajili ya kuzivunja laana za wazazi ama laana za ukoo wa jamii. So nafikiri utaendelea kukaa pamoja na mimi ukiendelea kumfuata na kuendelea kumsikiza kwa yote ile ambayo anaendelea kufanya kwa ajili yako. Mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, naendelea kusema karibu sana, karibu, karibu. Nitajua kwamba utaenda kuenjoy program hii, ni nzuri sana, ni tamu sana, itakusaidia zaidi mpaka utajiuliza kwani what is this? Huyu mtu wa Mungu ni mtu ambaye anakuwa na upako kabisa. Pastor John Mwendwa Kevoi kutoka hapo Moi's Bridge, Eldoret. Nilikwambia tutafika kila mahali, mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Endelea tu kusubscribe kwenye channel yetu, endelea kutufuata kila mara, endelea kutufuata. Na pia video zingine zinaendelea kukuja, usitoke. Nataka kuwaambia watu wa Uvira, poleni sana, poleni sana. Tumeona maandamano ikiendelea kila mahali, lakini tunawaambia kwamba jishikeni nguvu, kaa pamoja, Mungu atatusaidia na atatushindia. Aliyetuingiza ndani, tutatoka ndani. Kwa hivyo nawashukuru watazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Basi enda kuwa pamoja nami kwenye kipindi hiki, wakati ambapo tutakumalizia tutaendelea kukuaga na kusema alamsiki. Mimi kivyangu ninakutoka na ninakuambia kwamba bye, Mungu akubariki. Watch this. Pastor Thomason Balingene. Baada ya Pastor Thomason Balingene tutakuwa na mchungaji kutoka hapo Moi's Bridge. Basi Mungu akubariki. Alam.
Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Winnipeg Swahili TV, na kusalimia mahali popote ulipo. Naamini ya kwamba Bwana amekuhifadhi na pia Mungu amekuweka. Mie ni nabii wako Pastor John Mwendwa kutoka ATG Deliverance Chapel, Moi's Bridge, Kenya. Mimi ni mhubiri wa Deliverance na pia huwa ninaifunza. Nachukua fursa hii nishukuru Winnipeg TV na wafadhili wote wa Winnipeg Swahili TV. Bwana Yesu awabariki na awatende mema kwa sababu ya kutufungulia hii platform ili tuweze kufikia dunia zima. So Bwana awabariki na awatende mema. Kabla tuanze, nataka niombe Mungu alafu tuingie kwa ujumbe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa falme, ninakualika katika siku ya leo na kwa ujumbe wa siku ya leo ninaombea mtazamaji wangu mahali popote alipo katika dunia zima. Yeyote anayepokea sauti yetu, ninaomba Mungu ukambariki. Aliyefungwa afunguliwe na aliyetekwa nyara aachiliwe. Mahali popote ambapo laana inaongea ikanyamaze. Asante Yesu, chukua nafasi ya kwanza, nitumie kama chombo. Na ndio nilikuwa nasema leo nimekuja na ujumbe mfupi kwako. Nataka nizungumzie kuhusu kushinda uovu ambao ulirithi kutoka kwa wazazi wako. Ujumbe inaitwa Overcoming Inherited Trouble. Na ninataka nisome andiko hapa katika kitabu cha Ezekiel chapter number 16 and verse 1. Alafu pale tunaona sasa kuna mahali Biblia inazungumzia habari ya kushinda laana ambayo tulirithi ama ilituandama kutoka kwa wazazi wetu. Ezekiel chapter number 16 and verse 2 inasema, mwanadamu ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatokana katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Muhiti. Maandiko inaendelea kuzungumza ikisema, na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, Kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala kutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kuhurumia, lakini ulitupa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. So maandiko hayo ambayo tumesoma imezungumzia habari ya laana ambayo iko katika familia. Mungu akizungumza na Ezekiel anamwambia ulipozaliwa au kukatwa kitofu na au kusafishwa. Maandiko yanasema hakuna jicho lilikuona likakuhurumia. Wakati tunazungumzia habari ya kukatwa kitofu, mtoto akiwa kwa tumbo huwa anakula na kitofu. Akishazaliwa anakatwa kitofu. Hii inamaanisha amefanyiwa disconnection, amekuwa disconnected kutoka kwa mamake, kwa hivyo anaweza akajitegemea. Wakati tumeokoka tunakuanga tumezaliwa, hiyo ni kuokoka, roho imeokoka, lakini kuna kufanyiwa disconnection, unatolewa kutoka kwa laana ya ukoo, na hii ndio inaitwa sasa ukombozi. Biblia inasema habari ya kuzaliwa kwa huyu mtu, alipozaliwa hakukatwa kitofu. Tukizaliwa katika zile familia tumetoka, kuna laana nyingi ambazo watu huzaliwa nazo. Kuna watu huzaliwa wameandamwa na hasira, na ile hasira inaweza ikakunyima kutumikia Mungu. Musa alikosa kuingia katika nchi ya baraka kwa sababu Mungu alitembea vizuri na Musa na wakaelewana na walikuwa marafiki. Hakuna nabii amewaiongea na Mungu live kama Musa, lakini Musa hakuingia kwa sababu ile laana iliandama Musa katika ile familia ya Lawi alikuwa amezaliwa. Wale watu walikuwa na hasira na ile hasira ilikuwa mbaya. Sasa kwa sababu ya kuto kuovercome hiyo demonic anger ama family anger, ilimfanya wakakosana na Mungu na akakufia barabarani. Natangaza kwa jina la Yesu, kama kuna laana imekuandama ivunjike katika jina la Yesu Kristo. Na ilikuwa nzito, na Mungu akamwambia toka wewe katika nyumba ya babako na uende mpaka mahali nitakuonyesha, na kule utaenda nitakubariki, nitalikuza jina lako. Kati Mungu alikuwa anatafuta, nitapataje mtu ambaye naweza ni kutoka kwake nikainua kizazi chenye baraka kutoka kwake. Mungu alikuwa anataka akongoe, yani kwake kuzaliwe viongozi, kuzaliwe makuhani, kuzaliwe watu ambao wataleta the right judgment katikati ya kizazi, kupatikane watu ambao wana uwezo wa kupigania watu wengine. Ndio Mungu anahamisha Abrahamu, anamhamisha kwa sababu katika hiyo area hakukuwa kuzuri. Katika kitabu tulisoma katika kitabu cha 2 Samuel chapter number 3 and verse 19, verse 29, maandiko yanazungumzia habari ya mtu alikuwa anaitwa nani? Mtu alikuwa anaitwa Yonadabu. Haleluya. Nasikia nisome hiyo maandiko kidogo. Biblia inasemaje kuhusu huyu jamaa? Maandiko yanasema na imwangukia Yoabu, not Yonadabu. Imwangukia Yoabu kichwani pake na nyumba yote ya babaye. Tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutokwa damu au aliye na ukoma au aliye mwenye kutegemea fimbo au mwenye kuanguka kwa upanga. Sasa unaona hii sasa ilikuwa ni family calamity, ilikuwa tu ya kutesa hiyo familia, na yeye ndiye alikosea. Tunazungumzia environmental problem, evil problems. Hallelujah. Number 3 ni ile inaitwa household. Na ndio nasema sasa inherited trouble ni uovu ambao ulirithi kutoka kwa familia. Ile kitu umerithi inaweza ikakuzuia ukakosa kufika kwa baraka yako. Mtu kurithi uovu ulikuwa wa wazazi, unarithi mateso. Kwa mfano, mama yako aliolewa na akatupwa.
Mama yako alizaa mtoto mmoja ambaye ni wewe na akaanga dunia. Aidha mamako aliolewa na akazaa tu watoto wawili, wewe na ndugu yako, alafu baba yenu akawatupa, akaenda akaoa mwanamke mwingine. Hii inakuambia sasa, tusipovunja hiyo laana ama hiyo pattern ambayo imetoka kwa damu ya babako, itakuzuia na utakuja ukute vile tu mahali mama alifika, utafika hapo. Ile maisha mamako alikaa, utakuja ukute na wewe utakaa the same life, kwa sababu hapa kwa damu yako kuna evil pattern ambayo inaongea. Natangaza kwa jina la Yesu, every demonic pattern kwa maisha yako, iwe babu yako alikuwa na wake 7, sasa iko kwa damu, inataka pia ikuandame. Umeoa mke mmoja, lakini kuna michemuko ndani ya damu inakwambia hata wewe oa ingine. Natangaza haitakuandama katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu alikuwa mfanyikazi, Elisha alikuwa na mtu alikuwa anaitwa Gehazi. Elisha alirithi double anointing kutoka kwa Elijah, naye Elisha akawa na mtu alikuwa anaitwa Gehazi. Gehazi hakufanikiwa kwa sababu gani? Gehazi number 1 alikuwa na tamaa kutoka kwa familia. Gehazi hakukubali kukaa chini ya mafuta ili akomae vizuri na apokee kitu. Na maandiko inasema wakati kulikuja mtu alikuwa anaitwa Naamani. Naamani alikuwa mgonjwa leprosy. Na Biblia inasema wakati alikuja kwa Elisha akamwambia, mimi usinipatie mali yako, hakuna kitu chochote nataka, wewe fanya hivi, nenda na ukaoge mahali. Maandiko inasema alitumwa akaoge kwa mto. Na Biblia inasema akamwambia, utakapoenda uoge utakuwa sawa. Wakati Naamani ameondoka, Gehazi akasikia hizo vitu nabii amekataa ni mingi sana na ni nzuri. Alimkimbiza akamwambia, tafadhali, nabii wa Mungu amesema nipatie hii magari, hata hatujalipa kipindi ya TV, hata hatujalipa renti, hata hatujasimamia. Sasa kuna vitu zimekwama kwa ministry. Wewe amesema nipatie tu hii gari, nipatie hii pesa. Kumbe nabii alikuwa anajua kupokea vitu za Naamani ni kuingiza uovu wa kwake kwa familia. Haleluya! Na Biblia inasema wakati alirithi hizo vitu, alipofika kwa Elisha, Elisha akamwambia, kwa sababu ukienda nilikuona na ukirudi nilikuona. Sasa badala ya kupokea double anointing kutoka kwangu, umepokea double leprosy kutoka kwa Naamani. Na tangia siku hiyo maisha ya Gehazi ikabadilika. Lazima tuelewe ya kwamba kuna vitu tumerithi kutoka kwa baba zetu. Natangaza kama ulirithi roho ya tamaa kama hii, kutamani vitu vya watu, hata yaani kuna spirit inakwambianga enda ukaimbe, kuna roho inakwambia chukua kitu cha mtu, kuna roho inakwambia usitulie hapa, kuna roho ya kurithi ya kuto kutulia mahali pamoja. Na kuombea hiyo roho ikuachilie katika jina la Yesu Kristo na mwana wa Mungu aliye hai.
Biri mazuri. Asante kwa kuweza kupata a powerful message kutoka kwenye mtumishi wa Mungu Pastor John Mwendwa kutoka wapi? Kenya. Hey, mtazamaji ambaye anatutazama, please endelea kusubscribe. Mchungaji ambaye anatutazama, please tutumie vitu ili tuweze kukupitishia kwenye Winnipeg Swahili TV. But kumbuka pia kila kitu kizuri kina gharama yake. Hakuna kitu ambacho kinafanywa bila gharama. So nataka kuambia kwamba karibuni, tutaendelea kukuletea pia vingine vipindi mbalimbali. Tuko na pia group inaitwa Tuyubake Hakiriba. Very soon tutakuwa tukikupatia project zao jinsi zinaendelea. So nataka kuambia kwamba nakupenda mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, endelea kutufuata. Nataka kuambia usiku mwema, usiku mwanana, ulale salama, uenjoy usiku wako. Wakati ambapo utaendelea kuenjoy usiku wako, usikose kupiga jicho kwenye Winnipeg Swahili TV. Tunaweza tukakupatia kitu kizuri ambacho kitakusaidia kulala, ukapiga kausingizi kazuri, A slow song. Bila kusahau, nataka nikupatie matangazo kwa kumaliza ya kwamba kesho on Friday nitakuwa na wewe tena ndani ya studio ambapo tutakuwa tukizungumza ama tutakuwa tukireceive, tutakuwa tukipiga ngoma za kwetu, ngoma za kwetu, ngoma za kwetu, ngoma za kwetu za nyumbani. So nilikwambia kwamba ikiwa utakuwa na muda, Chagula, nipigie, niandikie pale chini na unitumie ili niweze kukupigia ngoma yako, niweze kukuchezea. Bila kusahau Saturday tutakuwa tena ndani ya studio na Brother Boss kutoka Brandon. So tutakuwa hapa saa 2, saa 1:30 ya usiku tutakuwa ndani ya studio. Tutakuwa tuko tunaongelea kuhusu exort whatever. Okay, ni kwa mfano ni kusema ya kwamba tutakuwa tunazungumzia, unajua siku hizi kuna mambo ya scamming, watu wana scam, watu wanaibia wengine, watu wanakupigia simu, baada ya kupigia simu kisha wanakuambia sema ni banki fulani sijui nini na nini. Tutakuwa tukizungumzia hiyo kwa sababu mimi mwenyewe nimewahi kuwa victim, wamewahi kuniiba pesa. So usitoke on Saturday, utaisikia. So kaa kwenye Winnipeg Swahili TV na kuna mambo mazuri ambayo yanakuja ambayo itaendelea kukufanya uendelee kufurahia TV yetu, channel yetu ya watu wote ambao tunaipenda, Winnipeg Swahili TV. Winnipeg Swahili TV. Usitoke, usibanduke, endelea tu kuwa na tuwatch kila siku. Nataka tu nikwambie hivyo, on Saturday tuko kabisa ndani ya studio na tutakuwa na Brother Boss ambaye tutakuwa tuko tunaongea kabisa naye live hapa ndani ya studio zetu. Mtazamaji, usikose kutufata. Nataka kuambia tena bila kusahau, endelea kusubscribe kwenye channel yetu. Kale ka kidole ka hivi kapige kabisa. Kale ka subscription ka red kagonge kabisa. Tunataka uweze kusubscribe. Basi Mungu akubariki na kushukuru mtazamaji wetu na wengine wote ambao mnaotufuata mahali pote ambapo unaokuwa Europe, Canada, America, Australia, na Afrika, mahali popote pale unaweza kuwa. Nataka nikuambia kwamba tunawafurahia na tunawashukuru kwa kuendelea kuwa natufuata. Bila kusahau wadhamini wetu GadP, Sial Canada na Philadelphia Miracle Ministry, Die Miracle wanaendelea kwa kutusupport, na Hosanna Ministry, wao ni watu wanaendelea kutuboost, bila kusahau kwetu Kiliba, tuyubaki hakiliba. Pia very soon nitakuletea kilimo kutoka Kiliba. Utaona jinsi watu wanalima, utaona jinsi watu wanavua samaki. Hivyo vyote vitakuwa vikipita kwenye Winnipeg Swahili TV. Bila kusahau, nikimaliza nasema hivi, usikose kutufuata tukiwa pamoja na African Canadian Community TV. Yes, that means Afro CCTV kutoka hapo Vancouver, ambaye inaongozwa na brother Don Piero King kutoka hapo Van City, Vancouver City. So kwa hivyo endelea kutufuata, tuko in partnership na tunafanya kazi pamoja. So usijali, kwa sababu wakati mmoja inafika vile. Na nataka kuambia kwamba hiyo yote ni kutaka kukusaidia wewe mtazamaji wa kutoka Afrika na mahali pengine hata hapa hapa jijini Winnipeg, ili tuweze kukuita na kuweza kukualika ufanye kazi mzuri. Nakushukuru sana mtazamaji wangu na Mungu akubariki. Ninakuambia usiku mwema, usiku mwanana. Mungu akubariki. Bye. See you. I love you. I love you. Pia bila kumsahau mke wangu Mama Catherine. Mama Catherine, Mama Catherine. Bye. Good night. See you. Bye.